Yangu. Sasa Yesu ametuambia tujue Mungu wa pekee, sawa? Hapa Mungu amemuita Yesu Mungu, alafu inasema Mungu wako. Kwa hivyo Yesu ameitwa Mungu, lakini Yesu ako na Mungu wake. Sasa kati ya Yesu ambaye ni Mungu, ameitwa Mungu, si ndio? Na Mungu wa Yesu, Mungu wa pekee wa kweli ni nani?
Nikimwabudu Mungu, namwabudu Mungu nikirejelea Deuteronomy 6 verse 4, nikijua kwamba kuna watatu walio na asili ya uungu na siwaabudu kama miungu watatu, wameungana kuwa Mungu mmoja wa Biblia. So Roho Mtakatifu ameitwa Mungu. Hawa tu katika Biblia, kwa mujibu wa who is supreme, ndio wameitwa Mungu katika Biblia. Na mimi naelewa haimaanishi miungu watatu, inamaanisha nafsi tatu zilizo na asili ya kiungu ambao wameungana na wanakuwa Mungu mmoja, jinsi vile tulisoma Mwanzo 2:24 inasema mme na mke wanapounganika wanakuwa mwili mmoja. Hivyo naelewa kwamba ni zaidi ya nafsi moja zikiungana zinakuwa moja. Wakatoliki wanaposema Trinity, they believe nafsi moja bearing the three titles. I don't believe in that. Me, I believe three distinct persons united, the three. The word I'm using is Trinity, na hata unaweza soma kwa dictionary maana ya jina Trinity. Mimi natumia jina Trinity likiwa jina la Kizungu.
Three United, si ndio? Umesema hivyo, si ndio?
Three individuals in united.
United In purpose, let me say.
Separate persons united in purpose.
In purpose, si ndio?
Yes.
Unajua hii si Trinity sasa.
Sasa mimi naelewa ni Trinity, maana kwa Kizungu Trinity means na muumba katika lugha ya kiasili limetajwa katika wingi, the creator. Hapo ukiangalia the Hebrew word, it is in plural terms. Hivyo mwandishi wa hilo fungu contemplates that there are more than one who are the creator. Haya, hivyo tumeona kwamba anapozungumza uumbaji unapofanyika, kuna mmoja anazungumzia wengine ambao ni waumbaji pamoja. Na mimi naamini aliyeniumba ni Mungu wangu. Haya, sasa nieleze hivi. Kuna mafungu tu mengi ambayo naweza kutumia kuonesha vile Mungu amejidhihirisha akiwa sio nafsi moja tu, akiwa ni nafsi zaidi ya moja wakiwa pamoja, na sio miungu wengi. Mimi sifundishi miungu wengi, nafundisha Mungu mmoja, lakini huo umoja ni muungano wa nafsi zaidi ya moja. Haya, pia nieleze hivi, hilo jina Mungu katika Biblia linapotumika lazima usome muktadha. Kuna ule muktadha ambapo jina hilo Mungu likitumika linaashiria nafsi hizi tatu pamoja, na kuna pale ambapo jina Mungu likitumika linaashiria Baba tu. Kuna pale katika Biblia hilo jina Mungu likitumika linaashiria Yesu, linaashiria Roho Mtakatifu. Hivyo lazima tuelewe kwamba hilo jina lazima ulisoma kwa muktadha, uelewe hapa linapozungumza linaashiria nani. Linaashiria muungano wa nafsi hizi tatu, linaashiria Baba peke yake, linaashiria Yesu, linaashiria Roho Mtakatifu. Haya, jambo lingine sasa, katika Biblia ni nani haswa ambao wanahusika katika hii Ehad ambayo nimeeleza ya Deuteronomy chapter 6 verse 4? Kulingana na vile mimi nimesoma katika maandiko, naamini ni Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Hawa watatu ndio ukisoma katika Biblia, this title God imetumika kwao tu. Haya, nitoe mfano. Nitoe mfano mahali ambapo majina hayo matatu yanahapia. Wacha nianze na Agano la Kale. Isaya 48 fungu la 16.
48:16.
Naam.
Isaya inasema katika 48:16 inasema, nikaribieni, sikieni haya, tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwako. Mimi nipo na sasa Bwana Mungu amenituma na roho yake.
Asante. Kuna anayezungumza hapo, anasema Bwana Mungu amenituma na roho yake.
Yaani they have sent me. Wawili wamenituma, Bwana Mungu na Roho wake wamenituma. Ukisoma kuanzia fungu la 12, 13 na usome Ufunuo 1:17 hadi 18, anayezungumziwa hapo, anayezungumza samahani, ni Yesu ambaye ni mwana. Anazungumza akisema sasa kwamba wawili wamenituma, ambaye ni Baba na Mwana. Hivyo hao watatu wametajwa katika huo muktadha wakishirikiana katika mpango wa wokovu. Nitaje sehemu nyingine. Ukisoma Wakorintho wa pili 13:14, that apostolic benediction. Nataka msomaji usome hapo.
Katika Wakorintho wa pili 13:14 inasema neema ya Bwana Yesu Kristo na pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote.
Aha. Kwa hiyo apostolic benediction, watatu hawa wametambulika wakishiriki katika ushirika wa watakatifu. Nataka sasa tusome tena fungu lingine. Wakati wa ubatizo, Matthew 28 verse 19, Yesu alipotoa amri kwa wanafunzi wake kwenda kufanya huduma, aliwaeleza maelezo jinsi vile ubatizo unastahili kuwa. Soma hapo.
Inasema kuanzia 18 nasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Asante. Unapobatizwa, unabatizwa kwa jina, haijasema majina, kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Yaani hawa watatu wana jina moja. Hilo hapo haijasema majina. Hivyo watatu wana jina moja. Hivyo tunaona huo ushirikiano. Na katika Biblia hakuna ambaye ninaweza kumuongeza katika hiyo huo muungano, wawe kiwango hicho. Wawe kiwango hicho, hakuna, pengine nionyeshwe. Haya, sasa nieleze hivi. Hawa katika Biblia imedhihirika kwamba ibada inapofanyika inaelekezwa kwao. Narudia. Hawa katika Biblia imedhihirishwa ibada inapofanyika, tunapoabudu Mungu inaelekezwa kwao. Nieleze kwa kuthibitisha. Unaposoma Yohana 4 fungu la 23 inasema wazi ibada inaelekezwa kwa Baba. Mwalimu, soma hapo.
Yohana 4 fungu lake ni la 23. Inasema lakini sasa inakuja nayo sasa ipo ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli.
Baba anaabudiwa katika roho na kweli, anapokea ibada. Sehemu nyingine, je, mwana anapokea ibada? Waibrania 1 fungu la 6.
Waibrania 1:6. Biblia inasema hivi. Inasema hata tena amletapo mzaliwa wa kwanza ulimwenguni asema.
Naam.
Na kwa habari za malaika inasema na wamsujudu malaika wote wa Mungu.
Naam. Yaani Baba anasema wamsujudu wote malaika wa Mungu. Yaani apokee ibada huyu Yesu ambaye ni mwana, apokee ibada kutoka kwa malaika. Yohana 20:28, baada ya ufufuo wa Yesu, Tomaso aliweza kumtambua Yesu kama Mungu. Hebu soma hapo.
Yohana 20.
Niko karibu kumaliza.
20:28. Inasema hivi.
Naam.
Tomaso akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Naam. Huyo ni Tomaso anamtambua Yesu kama Mungu. Pia ni ile hatutasoma lakini utaweza kusoma mwenyewe Ufunuo 5 fungu la 13 hadi 14. Hapo Yesu hupokea pia ibada. Haya, nieleze, je, Roho Mtakatifu anapokea ibada? You don't find a verse saying that they knelt and worshipped the Spirit. I believe the Spirit, his nature is unique. Number 2, unaposoma katika Wakorintho wa kwanza 6 fungu la 19, usome pia Wakorintho wa kwanza 3:16 hadi 17, miili yetu inaitwa hekalu la Roho Mtakatifu, nyingine nasema hekalu la Mungu. Hekalu ni mahali penye ibada. Hivyo Roho Mtakatifu anapokaa ndani yetu, Basi hupokea ibada. Ubatizo unapofanyika, that is a form of worship. I believe baptism is not just a mere act. It is worship and the Holy Spirit is involved in that aspect. Pia niseme kwamba Mathayo 12:31 hadi 32 inaposema Roho Mtakatifu anaweza kukufuriwa, kinyume cha kukufuru ni nini? Hapo sasa nitasaidiwa. Ikiwa tunaambiwa tusimkufuru, kinyume ya kukufuru ni nini? Asante. Pia nieleze, nikipata muda, ni mambo mengi naweza kuzungumzia, nieleze kwamba wote wametajwa kuhusika katika uumbaji, na nikipata muda naweza kushuhudia hapo. Hivyo mimi ninaamini kwamba Mungu ni mmoja na umoja huu ni muungano wa nafsi tatu. Asante.
Aya, asante. Nafikiri ndugu yetu ameweza kutumia dakika 18, 18 minutes. Kwa hivyo nafikiri bado tuko sawa. Labda kuna mwenzetu ambaye ameungana na sisi, labda ataweza kuwasalimia, alafu nitaweza pia kutoa presentation kwa haraka kwa sababu ya muda.
Na wasalimu hamjambo wote wanaotufuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kwa mgeni, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibuni sana Peter. Mungu awabariki. Tunapoendelea na fundisho hili, niendelee kuwakaribisha na kuwasihi tuache maandiko yaseme, yatuongoze katika mada hii. Barikiweni.
Aya, asante. Kwa hivyo tuangalie muda sasa. Kwa hivyo pia niwashukuru tena kwa nafasi hii. Kwa hivyo mimi ningependa kwanza niweze kutambulisha kile ambacho nakiamini, na nafikiri kwa muda wangu nitaweza kumkabidhi ndugu pia aweze, yani tuweze kuweka wazi kwanza kile ambacho sisi tunaamini, alafu kisha tutaweza kuongea baadaye. Kwa hivyo kwangu mimi naamini kwamba kuna Mungu mmoja na huyu Mungu mmoja ana mwanawe ambaye ni Yesu Kristo, na huyu Mungu mmoja anatupa Roho wake kwa Biblia. Kwa hivyo naamini mimi kuna Mungu mmoja ambaye huyu Mungu mmoja ana nafsi moja, na naamini kuna mwanawe Yesu Kristo ambaye pia yeye ana nafsi yake peke yake, anajisimamia, hawajashikana, na pia kuna Roho wake. Kwa hivyo ningependa pia mtumishi kwa huo muda wangu aweze kueleza, maana kuna tofauti kati ya kulingana na mimi tukiingia kwa maandiko. Hapa nafikiri tunaongelea kuhusu Trinity kulingana na mimi, lakini nikienda utaweza kunikosoa ndiposa ni present. Trinity vile ambavyo mimi Yani oh, yani okay.
Nikukosoe ama uendelee?
Yani mimi nimeshaeleza msimamo wangu. Sasa labda ueleze msimamo wako alafu niendelee.
Haya, niseme hivi. Unaposema Trinity, that's a word that is used by many people. Na yanapotumika kwa watu wengine, huenda yasimaanishe vile mimi nafanya nini? Natumika. Naelewa hilo ni jina la kizungu. Sasa mimi nalitumia jinsi vile kanisa la Kiadventista la Wasabato linatumia. Kuna makanisa mengine hutumia hilo jina Trinity, kwa mfano Katoliki hutumia na wengine. Mimi ninapolitumia nalitumia nikiwa na kuelewa vile Waadventista wanalielewa. Waadventista wa Sabato tunaamini kwamba Mungu ni mmoja na kwa mujibu
Kwa hivyo naamini kwamba Mungu ni mmoja. Wacha niandike.
Naam. Ni mmoja. Na huyo Mungu mmoja kulingana na Deuteronomy 6 verse 4 ambayo nimetoa, anajidhihirisha sio kuwa nafsi moja bali katika nafsi zaidi ya moja. Hilo jina Ehad.
Tatu. Tatu ama unataja tu katika Sawa.
Bila shaka ni tatu. Nafsi tatu. Naam. Alafu nieleze hivi. Ninaelewa kulingana na mimi nazingatia muktadha. Katika muktadha unaweza pata hilo jina Mungu likitumika likiashiria utatu huo. Katika Biblia ukisoma kwenye muktadha utapata hilo jina likitumika Kwa Yesu. Hilo jina unaweza kulipata likitumika kwa Baba, unaweza kulipata likitumika kwa Roho Mtakatifu. Hivyo ukiangalia muktadha, hizo dhana zote ziko sawa kulingana nami.
Okay.
Naam.
Kwa hivyo ndugu yetu anaamini, maana niko na nini fundamental inaitwa belief, sema kwamba there is one God, nafikiri ni hivyo.
Naam.
Alafu Father, Son and Holy Spirit, a unity of three coeternal persons.
Naam.
Kwa hivyo unaamini hivyo?
Kabisa.
Haya, asante. Nafikiri sasa kuanzia hapo mimi naweza nikajieleza.
Nne, Biblia inasema hivi.
Naam.
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Kwa hivyo hapo tunaona kwamba inasema kwamba Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Kwa hivyo mimi naamini kwamba Mungu wetu ni mmoja. Haya, nifungulie Nyakati wa Kwanza, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 29 mstari wake ni wa 10. Nataka niunganishe hiyo maandiko ili niweze kueleweka.
Mambo ya Nyakati
Wa Kwanza.
Nyakati ya Kwanza ngapi?
29:10.
29:10.
Naam.
Biblia inasema hivi. Inasema kwa hiyo Daudi akamhimidi Bwana mbele ya mkutano wote, naye Daudi akasema, uhimidiwe e Bwana Mungu wa Israeli, baba yetu milele na milele.
Asante. Kwa hivyo katika hilo andiko Daudi anasema kwamba Daudi akamhimidi, maana tunaamini kwamba tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii. Daudi kama nabii, yeye anasema Bwana Mungu wetu ni, kuna sifa ambayo anataka kuleta, maana huko tumeambiwa ni mmoja.
Naam.
Lakini sasa nataka nikuje na maandiko huyu mmoja ako na sifa gani ama tutamtambuaje? Daudi anasema kwamba Bwana Daudi akasema uhimidiwe e Mungu wa Israeli baba yetu. Na ukumbuke huko katika Deuteronomy 6:4 imesema sikiza ye Israeli Bwana Mungu wetu. Kwa hivyo huyu ndiye Mungu ambaye amezungumziwa pale katika Deuteronomy 6:4. Na Daudi anasema huyu Mungu wa Israeli yeye anasema ni baba kulingana na Daudi. Kwa hivyo kufikia hapo Mungu mmoja ambaye ametajwa pale wa Israeli kulingana na Daudi kama nabii anasema ni baba. Nikiongeza hiyo Malaki 2 mstari wake ni wa 10. Malaki 2 mstari wake ni wa 10.
Malaki 2 fungu la 10 Biblia inasema hivi.
Naam.
Inasema, je, sisi sote hatuna baba mmoja? Mungu aliyetuumba siye mmoja tu?
Kwa hivyo pia katika Malaki Mungu aliyetuumba anapewa sifa moja, anapewa sifa baba. Yaani Mungu ni baba ambaye ni baba yetu. Kwa hivyo sisi sote tuko na baba ambaye huyu baba ni Mungu aliyetuumba kulingana na kwa mujibu wa hilo andiko. Nikuje kwa mujibu wa Agano Jipya, maana ningependa nitumie kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Mungu wetu ni nani? Yaani Mungu wetu ni nani ama Mungu wa kweli? Kwa sababu kuna Mungu ndio, lakini sisi tunatafuta Mungu wa kweli. Sasa nikianza na Yohana Injili 17 mstari wake ni wa 3.
Inasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Asante. Kwa hivyo hayo ni maneno ya Yesu. Yesu mwenyewe anasema na uzima wa milele ni kumjua Mungu wa pekee wa Kwa hivyo huko katika Deuteronomy kwanza tulianza tukasema Mungu wetu ni mmoja.
kweli.
Alafu baadaye tukakuja Daudi akasema huyu Mungu wetu ni baba ye, ni baba. Kwa Malaki pia tumeona huyu Mungu mmoja ni baba. Na pia Yesu anakuja anarudia anasema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Ningependa nisisitize hiyo lugha, wa kweli. Sasa mimi ninaposikia kwamba Mungu wa pekee wa kweli, basi lazima maandiko yatamfunua. Ningependa kwanza Nasisitiza hilo jambo wa kweli kwa sababu tunaposoma Wakorinto wa kwanza tusome 8 mstari wake ni wa 5.
Okay.
Mungu wa kweli, yaani ningependa kwanza tumjue, kwa maana huko ametajwa mmoja, alafu amepewa sifa Baba na manabii, alafu tena Kristo anakuja anasema wa kweli. Kwa hivyo ningependa tujue Mungu wa kweli ni nani, hivyo tu.
5, Biblia inasema hivi. Ningeanza 4 ama Inasema basi kwa habari ya kuvila vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sanamu si kitu katika ulimwengu, na ya kuwa hakuna Mungu ila mmoja tu.
Anza 4, anza 4.
Fungu la 5. Kwa maana ijapokuwa wako waitwao miungu ama mbinguni ama duniani, kama vile walivyoko miungu mingi na mabwana wengi, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Haya. Kwa hivyo
Utaki niendelee? Ah, sawa.
Bado iko sawa, tutarudi tu tutalisoma. Kwa hivyo Mungu wa kweli kulingana na mimi tena ni Baba. Huyo ndiye Mungu wa kweli, kwa maana hiyo ndiyo sifa peke yake ya Mungu halisi wa kweli. Alafu nikiongeza na Yohana Injili 6:27.
Biblia inasema hivi. Msikitendee kazi chakula chenye kuharibika, bali chakula kidumucho hata uzima wa milele, ambacho mwana wa Adamu atawapa, kwa sababu huyo ndiye aliyetiwa muhuri na Baba, yaani Mungu.
Asante. Kwa hivyo tunaona kwamba Baba yaani Mungu, yaani Mungu amepewa sifa moja ambaye ni Baba. Ndiyo ana sifa nyingi, lakini mimi kwa kumtambua haraka, mimi naona kwa maandiko yametaja kwamba ni Baba. Manabii, mitume wanakubaliana na Yesu katika Luka 11:2 wakati ambapo anafundisha wanafunzi. Kwa maana ukisoma Yohana Injili 11:27 inasema hakuna anayemjua Baba ila Mwana, si ndio? Na hakuna anayemjua Mwana ila Baba. Sasa mimi nikiuliza Yesu, Mungu ni nani? Sasa Yesu anasemaje? In fact, wakati ambapo anafundisha wanafunzi wake kufanya maombi ama sala, Yesu aliwaambia waombe aje?
11:2.
Inasema
Inasema hivi. Akawaambia, msalipo semeni, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litakaswe, ufalme wako uje. Na
Kwa hivyo Yesu pia anapowafundisha wanafunzi wake anawaambia Mungu ni Baba. Sema kwamba Baba yetu uliye mbinguni, tunapofanya maombi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Kwa hivyo kulingana na hayo maandiko ambayo nimeweza kutoa ni kwamba Mungu ni Baba, na niweze kuongeza na andiko moja la Warumi 1 mstari wake ni wa 7.
Warumi 1.
Nitumie mitume waliamini nini? Kristo yeye anamwashiria Mungu kama nani?
Moja ngapi?
1 mstari wake ni wa 7. Tuone Paulo yeye anatambua aje. Inasema
kwa wote walioko Rumi, wapendwao na Mungu, walioitwa kwa watakatifu, neema na iwe kwenu na amani itokayo kwa Mungu Baba yetu.
naam, Kwa hivyo Paulo pia anasema neema na iwe kwenu na amani, si ndio?
Naam.
Itokayo kwa Mungu Baba ye. Kwa hivyo Paulo anampa Mungu sifa gani? Baba ye. Alafu
na kwa Bwana Yesu Kristo.
Na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo Paulo pia ana, lakini salutations, Paulo kwanza salutations zake ni mingi. Ametumia hiyo lugha, Mungu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo kulingana na mimi, Mungu mmoja ambaye ametumika kueleza tu na Biblia vile ambavyo Biblia inajitafsiri yenyewe. Mungu mmoja ni Baba kulingana na manabii. Mungu mmoja na Mungu wa kweli wa Biblia kulingana na mitume na vile ambavyo Kristo alifundisha bado ni Baba. Kwa hivyo nafikiri, sijui kama nafikiri mimi niweze kumalizia hapo, alafu tuweze kuendelea na nini ingine.
Mahali ambapo naeleza hivi, mahali ambapo Mungu limetumika Kuashiria Baba peke yake haidunishi Yesu, haidunishi Roho Mtakatifu. Kile tu imefanya hapo ni kueleza that role of being the head. Yaani niseme functional, let me use that word. It's a functional use of the word God exclusively to the Father. In that case, it depicts his role as the head of the Godhead. Nitaweza kuendeleza baadaye kwa hilo wazo. Sasa nieleze hivi. Mwanzo mwalimu, mimi sijaona vile umenisaidia kuelewa mbona wakatumia jina Ekadi ambalo ni jina linaloashiria sio nafsi moja tu, bali nafsi nyingi zikiwa pamoja kitu kimoja. Haya, jambo la pili, fungu lililoanzia Mambo ya Nyakati ya Kwanza 29 fungu la 10 inasema, "Wherefore David blessed the Lord before all the congregation, and David said, Blessed be thou, Lord God of Israel, our Father, forever and ever." Hilo jina God ambalo limetumika hapo, na ndio maana nilianza nikisisitiza, elewa hilo jina katika lugha ya asili, maana sio Kizungu Biblia iliandikiwa. Soma lugha ya asili uelewe hilo jina. Hilo jina God hapo ni jina Elohim, na unapoangalia jina Elohim liko katika wingi. Ukiangalia tu, soma concordance, hata wewe unaweza kufanya research, anybody can do that research. That word is the word Elohim, which is a plural word. Na nieleze hivi, jina Mungu katika Biblia kuna majina mengi tu yanayotumika kuashiria Mungu. Kwa mfano hilo jina Elohim limetumika kuashiria Mungu, na kuna majina mengine katika Kigiriki na katika Kiyunani. Hivyo lazima uelewe hata jina limetumika na limetumika likiwa na dhana gani ndani yake. Haya, naomba pia nirejelee fungu ambalo mtumishi amelitumia First Corinthians, nifungulie hiyo 8 fungu la 6.
Korinto wa kwanza 8:6 inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Naam. Haya, kabla ya 6, ukisoma awali hayo mafungu, ndo sababu ulipokuwa ukisoma nilikwambia tuanzie 4. Imeanza ikitaja kwamba kuna miungu mingine. Alafu hapa chini sasa inadhihirisha Mungu wa kweli. It is not contrasting the Father against the Spirit, the Spirit against the Son. It is contrasting the Father against other gods. Ukiangalia kwenye muktadha, unajua pia ni vizuri kusoma kwenye muktadha. Haigonganishi mwana na Roho against the Father, inagonganisha Mungu wa kweli against other false gods. Alafu sasa soma 6 sasa, nataka usome 6 vizuri.
6 inasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba.
Naam.
Ambaye vitu vyote vimetoka kwake nasi tunaishi kwake.
Naam.
Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwepo na sisi kwa yeye huyo.
Asante. Ukiona hapo imesema yupo Mungu mmoja tu na inasema ni Baba. Basi tukiendelea pia inasema kuna Bwana mmoja. Hivyo ikiwa unachukulia kwamba that excludes Jesus from being God, pia it excludes the Father from being Lord. Because inasema there is one God, the Father. Ukisema sasa inamaanisha sasa kwamba mwana hawezi kuitwa Mungu. Pia sasa ukiendelea kusoma hilo fungu inasema one Lord. Hivyo hilo jina Lord, ikiwa nitachukulia your interpretation, nafaa nilitumie tu kwa Yesu, nisilitumie kwa Baba, lakini naweza kukuonyesha mafungu ambapo Baba anaitwa Lord. Mfano tu Mathayo 11:25. Yesu mwenyewe anamuita Baba Lord. Hivyo ikiwa unaamini kwamba jina Lord linaweza kutumika likiashiria Baba kwingineko, pia jina Mungu limetumika katika Biblia kuashiria mwana kwingineko, na ninaweza kutaja mafungu. Kwa mfano soma Rumi 9 fungu la 5.
Ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili, ndiye aliye juu ya mambo yote, Mungu mwenye kuhimidiwa milele. Amina.
Amina. Asante. Hilo fungu linamtambua Yesu kama Mungu mwenye kuhimidiwa milele na milele.
Hivyo ndio jina hilo Mungu likitumika linaweza kutumika exclusively kwa Baba na kwa sababu, na nimeweza kueleza sababu ni that functional role as the head of the Godhead, lakini linaweza kutumika pia kuashiria Yesu kwenye miktadha mbalimbali. Na kimsingi tu ni kwamba jina God likitumika sio tu necessarily kwa kuhesabu ni miungu wangapi, linapotumika linaashiria kwingineko just that divinity, the divine nature. Na mimi ninaposoma Biblia, there are three beings who have divine nature. Sijasema miungu watatu, nimesema nafsi tatu zilizo na that divine nature. Ukitumia hilo jina God lazima uelewe umelitumia kwa jinsi gani. Hivyo wapendwa, mimi ninaweza kusema kwamba tuelewe maana ya ehadi ni nini, kisha tuelewe muktadha ambalo jina Mungu limetumika. Haya, nimeambia mwalimu na pengine atanisaidia hiyo Wakorintho wa kwanza 8 fungu la 6. Tukisema kuna Mungu mmoja tu ambaye ni Baba, hivyo tusiseme Mungu kwa Yesu, tusiseme Mungu kwa Roho, tusitumie hilo jina. Na pia hapo imesema kuna Bwana mmoja, hivyo tusitumie hilo jina Bwana kwa Baba, tusitumie hilo jina Bwana kwa Roho. Asante.
Nafikiri sasa imefika wakati ambapo sasa tunafaa kuwekana sawa na wazi. Mimi kila ambacho tunajadili, mimi nafikiri ni kuhusiana na Mungu wa kweli, na nafikiri bado unajadili hicho, lakini kile ambacho bado hujanielewa ni kwamba wewe unaamini kwamba kuna Mungu mmoja ambaye huyu Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Nataka uelewe hiyo. Na hiyo ndio Trinity. Unajua Trinity si kusema kwamba ati Yesu Mungu, Roho Mungu na kuna Mungu Baba. Unajua hiyo sio Trinity. Ama kwa mfano kutaja kwamba ati katika Mathayo 28:19 batize kwa jina la Baba, Mwana na Roho. Unajua Trinity unafaa uelewe, unafaa utofautishe kati ya Trinity na mimi na kile ambacho wewe unakihoji. Unajua mimi sijasema kwamba Yesu hawezi kuitwa Mungu ama Yesu sio Mungu. Nataka unielewe. Kile ambacho nasema ni kwamba mimi kile ambacho nakataa kwamba ni triune God. Unajua kitambo kabla hata Trinity kuwe inducted in the church, Trinity imekuwa kutoka zamani, kwa sababu zamani kulikuwa na kuna Trinity tofauti vile ambavyo ulianza kueleza. Kama Katoliki wanaamini kwamba kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho na wameshikana. Unaona? Hiyo ni Trinity yao. Sawa? Trinity ya SDA ni kusema kwamba kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho, wako distinct. Sawa? Wako distinct, si ndio? Lakini wakikuja pamoja wanatengeneza Mungu mmoja. Sawa?
Samahani kidogo tu. Ukisema Mungu Baba, ukisema Mungu Mwana, ukisema Mungu Roho, mimi sijahesabu miungu. Unaona, sijasema ka Mungu ka kwanza, ka pili, ka tatu. Zinaungana zinakuwa hizo miungu tatu zinakuwa Mungu mmoja. Uelewe hivyo kwanza.
Nimeelewa hivyo na nataka kuhoji na hii fundamental belief. Inasema kwamba there is one God. Sawa?
Naam.
Nasema there is one God, Father, Son and Holy Spirit. Yaani kuna Mungu mmoja, si ndio? Baba, Mwana na Roho. Sawa?
Kabisa.
Kwa hivyo mimi kile ambacho nakihoji ni hiki, na kama ukinifuatilia vizuri utanielewa, maana hata hiyo Wakorintho wa kwanza 8:6 kuna umeuliza swali, lakini sidhani kama umenielewa vizuri. Kile mimi nakihoji ni hiki: Mungu mmoja, tena niongeze wa pekee wa kweli, ambaye Yesu Kristo alisema na wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, kwa mujibu wa maandiko ni Baba.
Soma First John 5:20.
Kidogo tu, kidogo Tu.
sawa.
Yeah.
Samahani.
Kwa mujibu wa maandiko ni Baba, sawa, vile ambavyo nimeeleza. Na Trinity, unajua nataka uelewe Trinity, maana Trinity kwanza sio Godhead. Kwa maana Godhead inamaanisha hivi, kwa Godhead kuna Mungu, sawa, ambaye kuna Mungu Baba, si ndio?
Na kuna Yesu Kristo mwanawe ambaye vile vile ni Mungu, sawa? Kwa Godhead, sawa? Na kuna Roho wa Mungu, sawa? Roho wa Mungu sio Roho wa Mungu ana asili ya uungu, sawa?
That is it. Clear.
Ako hivyo, sawa?
Clear.
Sasa Godhead inasema inamaanisha hivi, kuna Mungu, kuna Yesu na kuna Roho wake. Sawa?
Wote hao wana asili ya uungu, si ndio?
Sawa. Sasa Trinity inamaanisha hivi, sawa? Kuna Mungu, kuna Yesu, kuna Roho ambao hawa sasa ama hizi sasa nafsi tatu zinatengeneza Mungu mmoja. Nataka uelewe.
Kwa mujibu wa Deuteronomy 6, ndio hiyo naeleza.
Trinity.
Kwa mujibu wa Deuteronomy 6 verse 4, hilo jina Ehadi ambalo halimaanishi nafsi moja, linamaanisha zaidi ya moja.
Wakati ambapo kwanza ni vizuri ulisema Elohim, si ndio? Wakati ambapo Musa anatuma Farao, yani Mungu anatuma Musa kwa Farao, anamwambia tazama, nitakufanya wewe kama Elohim kwa Farao. Alikuwa anamaanisha
Uwe Mungu wa nani? Hajasema wa dunia.
Kwa Yani sikia, iko hivi.
Amesema kwa nani?
Mungu anaambia Farao nini? Anaambia Musa, nitakufanya wewe Musa kuwa kama Elohim kwa nani? Kwa Farao. Kwa hivyo
Lakini haijasema kwa ulimwengu wote. Si ndio?
Kwa Farao peke yake.
Asante.
Nielewe. Sasa wakati ambapo Mungu anaambia Musa kwamba ninakufanya kama Elohim kwa Farao, inamaanisha kwamba Musa walikuwa wengi ama Musa alikuwa na nafsi ngapi hapo? Maana Elohim ndilo ambalo jina ambalo linatumika kusema kwamba ni wingi, lakini kwa Biblia Elohim inatumika kuonyesha wingi in supremacy, kwa nguvu, sio katika nafsi.
Unajua inaposema Elohim ni kuchukua samani.
Sasa, Ningemaliza.
Wacha ninyamaze tu.
Ningemaliza dakika zangu.
Pole.
Alafu tuingia sasa kwa maswali kulingana na
Basi ukiongea usiniangalie, ukiniangalia itabidi nimekujibu.
Haya. Sawa. Kwa hivyo mimi kila ambacho ninakihoji mtumishi ni kwamba nafikiri dakika zangu ziko karibu kuisha. Ni kwamba
Naomba uongezwe mbili maana nimekusumbua sana.
Ni kwamba katika Godhead mimi kwanza ningependa niziandike na tukubaliane na mtumishi. Kwenye Godhead kuna Mungu ambaye mimi nasema ni Mungu mmoja na ni wa pekee wa kweli, ambaye jina, yani ambaye sifa yake ni Baba, na kuna mwanawe ambaye ni Yesu Kristo, na kuna Roho wake. Roho wake. Mungu, Yesu na Roho asili yote ni ya uungu. Hiyo ndio Godhead. Hiyo ndio uungu kulingana na mimi. Lakini Trinity, si kulingana na mimi, kulingana na vile ambavyo Godhead imezungumziwa katika Biblia. Kulingana na Trinity, Trinity ni kusema hivi. Kusema kwamba Mungu, alafu kuna Yesu, alafu kuna Roho, the three makes one God. Hiyo ndio Trinity. Uelewe kwamba uungu ni kusema kwamba wako na uungu ndani yako. Kristo ako na uungu, na ndio maana maandiko yanamuita Kristo Mungu, na kuna baba yake na kuna Roho. Kwa hivyo uungu uko tofauti na Trinity. Trinity ni kusema kwamba Baba, Mwana, Roho wanatengeneza Mungu mmoja, ama Mungu mmoja. Hapo ukisikia Mungu mmoja, hapo ni Baba, Mwana na Roho. Kwa hivyo Trinity na Godhead ni tofauti. Maana Trinity inakuja in existence, inasema God exists. God exists. Yani there is one God, Father, Son and Holy Spirit. Kwa hivyo Trinity, kulingana na Mungu wa Trinity, one God in the Trinity, one God kwa Trinity ni Father, Son na Holy Spirit kwa Trinity. Lakini kwa Godhead ni uungu, yani wanashiriki kwa uungu, sio kwamba wanatengeneza Mungu mmoja. Ah ah. Nataka unielewe hapo, nataka unipate. Sasa mimi kile ambacho mimi nasimamia kwamba kuna Mungu mmoja ambaye ni Baba, na huyu Mungu mmoja ana mwanawe na ana roho wake.
Mwanawe ako na asili na mwanawe ni sawasawa na baba yake, na mwanawe pia is God in nature, ako na asili ya uungu, ako na haki ya kuitwa Mungu. Nafikiri nimemaliza.
Asante. Sasa niulize, unaposema Godhead ni Baba kando, Mwana, Roho Mtakatifu wana asili ya kiungu, so unamaanisha kwamba hakuna muungano kati yao, hawafanyi kazi pamoja ama
Haya, kwa hivyo sawa, nafikiri tumeingia kwa maswali.
they are not separate entities. Hiyo ni swali sasa.
Okay. Haya, kwa hivyo sawa, asante. Ninaposema kwamba kwa uungu kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho, sawa? Hapo ni kwa uungu, sawa? Sasa kwa uungu kukiwa Baba, Mwana na Roho, sawa? Wako na unity in mind, sawa? Hiyo hiyo yenye inazungumziwa unapoona Yesu anasema "I and the Father are one", sawa? Ni umoja, si mmoja. Sasa kile ambacho uungu inamaanisha ni kwamba hawa, yani kuna Baba, kuna Mwana, kuna Roho. Kwa uungu kuna Baba, Mwana na Roho, kwa sababu Roho anatoka kwa Mungu, ako na asili ya uungu.
Na mwana hatoki kwa Mungu.
Yes,
Mwana hatoki kwa Mungu.
Mwana anatoka kwa Mungu na ndio maana ako na asili ya Mungu, na Roho anatoka bado kwa Mungu na ako na asili ya Mungu.
Roho anatoka?
Sasa there is unity. In fact, kwa Yohana wa kwanza 4:12 inasema na Roho Mtakatifu analeta unity. Leo hatutaingia kwa spirit of prophecy, tulisema ni Biblia. Kwa hivyo kuna umoja, sawa, lakini sio kwamba hawa watatu ama Baba, Mwana na Roho wanatengeneza Mungu mmoja wa kweli. Naomba unipate.
Basi utapinga Deuteronomy 6 verse 4 ambayo inadhihirisha huyo Mungu mmoja, echad linapotumika sio nafsi moja.
Okay, sasa mimi niko na ndio nimekuuliza hivi, nimekurudisha, unajua ndio maana nimetumia mfano wa Musa. Sawa? Sawa. Elohimu linatumika kumaanisha wingi, si ndio? Sasa Elohimu linapomaanisha wingi, tunafaa tuelewe ni wingi wa nafsi ama ni wingi wa supremacy, nguvu. Kwa mfano, wakati ambapo Mungu anamtuma Musa kwa Farao, anamwambia nitakufanya Elohimu kwa, inamaanisha kwamba Musa alikuwa ndani yake kuna nafsi nyingi ama ni uweza na nguvu?
Mimi naelewa kwamba Elohim maana ana represent God, and you know that is a function, it's just a delegated function to represent God, and God exists in those three, hizo nafsi tatu. Basi kwa ile kuashiria, I mean sio kuashiria bali kurepresent God.
Exists.
That is why he's using the word Elohim. You are representing the Godhead.
Aya, sawa. Kwa hivyo umesema kuna neno umesema hapo God exists.
Naam, si anaishi, yupo.
Okay. God exists in,
Naam.
si ndio? Kwa hivyo unajua kuna God exists. Unajua wakati ambapo tuangalie vizuri, wakati ambapo unasema Mungu, yani God exists in three persons, sawa? Sawa. Unajua hapo ni kusema kwamba kuja kuwe na Mungu mmoja, sawa? Hapo kuna nafsi tatu. Ni kumaanisha hiyo, si ndio?
Kweli, ni kweli, Ni kweli.
Hapo kuna nafsi tatu. Lakini kwa maandiko, sawa, tunaona kwamba Mungu wa kweli, si ndio, ana nafsi moja. Na labda nikikuja sasa kwa swali, maana mimi najibu, sawa, nitakuja sasa kwa swali, mimi nikuulize swali. Kwa hivyo ulikuwa umesema kwamba hawana umoja. Hapana, wako na umoja, sawa, they are working in unity, sawa.
Si unaongea Trinity basi.
Hapana. Uungu kufanya kazi katika umoja sio Trinity. Unajua, okay, kwa mfano Yohana 10:30, naomba unielewe, inasema mimi na Baba tu umoja, sawa? Unajua Trinity itakuja ama hiyo uunganiko itakuja wakati ambapo Yesu atasema mimi na Baba ni mmoja. Nataka uelewe umoja, yani kwa kazi, In functionality, yani kwa kufanya kazi, kwa utenda kazi wako na umoja, they are united, sawa? Unajua kusema kwamba they are united haumaanishi Trinity, unamaanisha Godhead.
Nataka basi unielewe. Nataka unielewe. Nilikwambia kwamba Trinity vile ninavyolitumia mimi sio vile wengine wanavyolitumia.
Sasa sikia Waadventista wanalitumia aje?
Unaelewa? Ngoja kidogo. Wakatoliki wanaposema Trinity, they believe nafsi moja bearing the three titles. I don't believe in that. Me, I believe three distinct persons united, the three. The word I'm using is Trinity, na hata unaweza soma kwa dictionary maana ya jina Trinity. Mimi natumia jina Trinity likiwa jina la Kizungu.
Three United, si ndio? Umesema hivyo, si ndio?
Three individuals in united.
United In purpose, let me say.
Separate persons united in purpose.
In purpose, si ndio?
Yes.
Unajua hii si Trinity sasa.
Sasa mimi naelewa ni Trinity, maana kwa Kizungu Trinity means
Sasa Ngoja usikie sasa Trinity.
Sipingi.
Sasa hapa nataka sasa hapa sasa hapo tukielewa hapa tutakuwa sawa. Sasa unajua Trinity ni kusema hivi. Hawa watatu, si unaona umesema wewe kulingana na wewe Trinity ni three united in pa. Mimi ninakubali okay, unajua si eti nikisikia Trinity nasikia ni kama ni sumu. Ah, ah. It can be a word, sawa? Lakini sasa vile ambavyo you define this word ndio ita determine nitakubaliana nayo ama nitakataa.
Una dictionary usome maana ya Trinity. Soma tu maana halisi ya jina Trinity kwa dictionary.
Aya, kidogo mimi naenda na hata bila dictionary, tunaenda na kitabu cha Fundamental Beliefs. Wewe umesema three separate, si ndio?
Naam.
But united in Trinity ni kusema three separate, hiyo sasa ni SDA ya Catholic.
Purpose. Kabisa.
Sawa? Three separate, sawa? Making one God. Hii sasa ndio Trinity. Unajua hii haifanani na hii.
Ndio sababu nikakupa fungu Deuteronomy 6 verse 4. Tunaposema one God inamaanisha nafsi nyingi zikiunganika. Nimetumia jina Ehad ambalo liko katika Deuteronomy 6:4. Nataka unidhihirishie kwamba, unithibitishie Ehad alimaanishi nafsi zaidi ya moja zikiwa pamoja. Nataka unithibitishie hilo.
Aya.
Ukinithibitishia hilo, naacha mambo ya utatu.
Sasa kwa Deuteronomy, si ndio? 6:4.
Naam.
Kwa ekadi inamaanisha wingi, sawa? Inamaanisha wingi. Sasa kile
Wingi wa nafsi. Wingi wa nafsi.
wingi wa Nafsi. Ehad inamaanisha wingi wa nafsi.
Yeah.
Labda sasa Unionyeshe.
Research. Wacha nikusomee tu. Inasema Ehad is the Hebrew word for one or first. In biblical and modern Hebrew, it is used as a cardinal number, e.g. one person, one day, but it is also deeply tied to the concept of unity, harmony, and holiness.
Asanti. Sasa nimeipata hapa, si ndio? Inaitwa Ehad, si ndio? Translates to number one, si ndio? Ama one, si ndio? But it carries a much deeper multifaceted meaning than simple arithmetic, si ndio? Rooted in the concept of unity, wholeness, togetherness in exact meaning, si ndio?
Yes.
Kwa hivyo kuna unity, yani kuna umoja. Kwa Ekad kuna umoja, sawa? Lakini si haimaanishi kwamba in arithmetic. Unajua arithmetic ni kuhesabu, si ndio? Simple arithmetics ni kusema 1 2 3, yani uhesabu alafu useme hivyo. Ah ah, inamaanisha a unit.
Umesoma multifaceted. Hilo jina unalielewa nini?
Multifaceted bado ninaweza bado hata tena nikaiandika saa hii.
Tafuta, Tafuta. Ndio maana nilisema muhimu zaidi, elewa maana ya jina vile limetumika, ndipo unaweza kulielewa fungu vizuri.
Kulingana na mimi vile ambavyo imetumika hapo, mimi ninatumia tu Biblia na ijifunue, sawa? Kama imetumia Ehad hapo ama kama Biblia imetumia Elohim, sawa? Kwa Kiebrania ikitumia hayo majina, sawa? Ninaangalia kwa sehemu zingine, sawa? Hayo majina yametumika kivipi?
Na pia Unasoma kwa muktadha, hata kama ni sehemu nyingine.
Unaona? Ni sawa, Ni sawa. Yametumika kivipi?
Sawa? Ndio mimi nikakuuliza nini sasa, nafikiri mimi nitamalizia hapo. Ndio mimi nikakuuliza wakati ambapo Musa anatumwa kwa Farao, ambapo ulijibu ukasema ni kama sasa ni kama ulijibu, mimi vile nilikuelewa ni kwamba sasa kwa Musa kulikuwa na nafsi tatu za Mungu.
Sikujibu hivyo, nilisema anawakilisha Mungu katika ukamilifu wake.
Aya, lakini ukumbuke
Yeye ni mwanadamu, lakini he is functioning.
Lakini ukumbuke huyu ni Musa, si ndio? Na ako na nafsi moja, si ndio?
Kweli, ni kweli.
Na ameitwa Elohim.
Naam.
Kwa hivyo mimi ninapoelewa hapo ni kwamba Musa alifanywa mkuu, yani alipewa the greatness and majesty like, yani ukuu, yani hiyo ni supremacy kulingana na mimi, yani Mungu alimtuma in his supremacy. Kwa hivyo mimi si hapo ikifika hapo sielewi kwamba huyu Musa sasa aligeuka kukakuwa na kama ni tu Musa, yani tu nafsi twingi twa Musa.
Na mimi sijasema hivyo, sijasema kwamba aligawiwa akawa Musa watatu.
Aya, kwa hivyo mimi naweza jibu hivyo.
Aya, asante, asante kwa jibu.
Aya, sasa mimi ningependa nikuulize sasa swali kwamba umesema nakuuliza hapo tu Deuteronomy 6:4 ama umesema kwamba Mungu sawa ana nafsi tatu, si ndio?
Mungu ni mmoja na huo umoja wake ni nafsi tatu zimeungana.
Aya, sasa ningependa unithibitishie hiyo kutoka kwa maandiko kwamba Mungu ndani yake kuna nafsi tatu ambazo zinatengeneza Mungu mmoja.
Asante. Ukitafuta andiko linalosema straight verbatim vile umesema kwamba Mungu ni mmoja na mmoja tu ni nafsi tatu, hutalipata. Sawa. Lile andiko utapata ni hiyo Deuteronomy 6 verse 4 yenye inakupatia clue kwamba tunaposema Mungu ni mmoja, ni nafsi zaidi ya moja zimeungana. Sasa unapotafuta katika Biblia, nani hilo jina Mungu limetumika kwake direct, referring to supremacy of the entire universe, referring to one who created, referring to one who is worshipped. Ukiangalia watatu wanahusika. Nitaje mahali ambapo Yesu ameitwa Mungu. Tulisoma Warumi 9 fungu la 5, hatutasoma mengi. Nitaje ambapo Baba ameitwa Mungu, Wagalatia 1:1 imeeleza hapo. I want to read by Jesus Christ. Nimequote tu hiyo sehemu, by Jesus Christ and God the Father. So Biblia, Baba ameitwa Mungu, nimetaja Mwana ameitwa Mungu, Roho Mtakatifu pia ameitwa Mungu. Mfano Matendo ya Mitume 5 fungu la 3 hadi la 4, Anania alidanganya Roho Mtakatifu, na Biblia inasema kwa kudanganya Roho Mtakatifu hujadanganya mtu, umedanganya Mungu. Kuna mifano mingine kuhusu Roho Mtakatifu kuitwa Mungu. Kwa mfano ukisoma Waibrania 10 fungu la 15 hadi 16, it says the Holy Spirit also witnesses to us, for after he had said before. Hapo inazungumza kuhusu Roho Mtakatifu aliposema awali, this is the covenant, speaking about the new covenant. Alisema wapi? The writer of Hebrews is referring to Jeremiah 31 verse 33, where the Holy Spirit spake concerning the new covenant. Na huko ukisoma Jeremiah 31 verse 33 inasema the Lord said. Na hapa Acts chapter samani Hebrews chapter 10 imesema kwamba aliyesema ni Roho. Hapa imesema ni Bwana alisema, hapa imesema ni Roho. Basi huyo aliyesema Roho ni Bwana ama ni Mungu. Na nieleza kwamba jina Bwana katika Biblia ni jina Kyrios kwa Kiebrania. Hilo jina Kyrios lina maana Yawe, na hilo jina limetumika hapa katika huu muktadha kuashiria Roho Mtakatifu. Nitaje fungu lingine ambapo Roho Mtakatifu ametambulika kama Bwana, ambaye ni jina linatumika kuashiria Mungu. 2 Corinthians chapter 3 verse 17, it says, now the Lord is the Spirit. The Spirit. Kuna pale imesema a spirit, Na hapa imesema the Spirit. Remember, those are different articles and they mean different things. Ile Yohana 4 inaposema Mungu ni roho, imesema God is a spirit. Lakini hapa inasema God is the Spirit. That's a very definite article. So Roho Mtakatifu ameitwa Mungu. Hawa tu katika Biblia kwa mujibu wa who is supreme ndio wameitwa Mungu katika Biblia. Na mimi naelewa haimaanishi miungu watatu, inamaanisha nafsi tatu zilizo na asili ya kiungu ambao wameungana na wanakuwa Mungu mmoja. Jinsi vile tulisoma Mwanzo 2:24 inasema mme na mke wanapounganika wanakuwa mwili mmoja. Hivyo naelewa kwamba ni zaidi ya nafsi moja zikiungana zinakuwa moja. Hivyo nimeeleza kwamba kwa ibada niliguzia tukianza kuhusu ibada kwamba hakuna anayekataa ibada kati ya hao watatu. Nikisema naabudu Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, sitakuwa nimekufuru. Jambo lingine, wamehusika katika uumbaji. Kila mmoja ametajwa kuhusika katika uumbaji. Niweze kutaja mafungu machache. Wa Efeso 3:19 inasema God who created all things through Christ. So God who created all things hapo ni nani? Ni Baba. Aliumba vitu vyote kupitia kwa Kristo. Na kuna mafungu mengi tu, nimeguza tu fungu moja. Fungu lingine linalozungumzia sasa mwana kuhusika katika uumbaji, John 1 verse 3, it says all things were made by him and without him was not anything made that was made. Kolosai 1 fungu la 16 inasema for by him all things were created. All things were created through him and for him. So we also belong to Jesus. Kuna mafungu mengi tu. Roho Mtakatifu amefanya uumbaji. Ayubu 33 fungu la 4 inasema the Spirit of God has made me. Ayubu anakiri kwamba Roho Mtakatifu amehusika kumuumba yeye. And the breath of the Almighty gives me life. Psalms 104 verse 30 inasema you send forth your spirit, they are created, and you renew the face of the earth. Yaani Baba anatuma Roho na uumbaji unatendeka. Hivyo hao wote wamehusika katika uumbaji. Nikimwabudu Mungu namwabudu Mungu nikirejelea Deuteronomy 6 verse 4, nikijua kwamba kuna watatu walio na asili ya uungu na siwaabudu kama miungu watatu. Wameungana kuwa Mungu mmoja wa Biblia. Na nirudie kwanza, hii ndio ya mwisho nasema, nirudie, lazima usome jina Mungu kwa muktadha, ndipo utaelewa. Lazima pia usome asili ya jina limetumika kumwashiria huyo Mungu. Asante. Hilo ndilo jibu langu.
Haya, kwa hivyo okay, ningependa tu nirudie kwamba mimi sina shida na unaposema kwamba Yesu ni Mungu. Sawa. Yaani sina shida. Unajua shida yangu ni kuna statement ambayo umesema hapo. Wameungana. Sawa, kuwa Mungu mmoja. Unajua hiyo statement mimi ndio ningependa unidhihirishie hiyo statement ambayo umeisema. Unajua mimi sina shida, unajua unaweza usinielewe. Unaweza usinielewe. Unajua mtu anaweza akafikiri kwamba nikikataa Trinity ni kama ninasema kwamba Yesu si Mungu. Sawa? Simaanishi hivyo. Unajua mimi ninakataa Trinity kwamba sio fundisho ambalo liko kwa Biblia kwa hoja tu za msingi, na nafikiri tunafaa tuzielewe. Kwa mfano, tunaposoma Yohana Injili, sasa ningependa tu yani unielewe vile ambavyo mimi nakuelewa. Nachukua tu muda kabisa nasikia vile unaeleza. Tunaposoma Yohana Injili 17:3, Yesu anasema na wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, si ndio? Na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa nataka nitumie maandiko mawili ndio angalau utanipata. Alafu tunaposoma sasa Waebrania 1 mstari wake ni wa 8, sawa? Inasema hivi. Lakini kwa habari za mwana asema, si ndio? Huyu ni Mungu, si ndio? Kwa habari za mwana. Kwa hivyo ni nani anasema hapa ni Mungu? Ni Mungu, si ndio? Kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, cha milele na milele. Kwa hivyo Mungu ameita mwanawe Mungu. Haya, inasema umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu Mungu wako amekutia mafuta. Sasa swali langu linakuja hapa. Yesu katika 17:3 amesema wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli, si ndio? Na umjue na Yesu Kristo uliye mtu. Sasa hapa tunaona wote ni wameitwa Mungu, si ndio? Kuna Mungu ambaye huyu Mungu ameita Yesu Mungu. Sasa swali langu liko hapa, sawa? Kati ya huyu Mungu anayeita Yesu Mungu, sawa? Kati ya Yesu ambaye ameitwa Mungu na Mungu ambaye anamuita Mungu, Mungu wa pekee wa kweli ambaye Yesu anataka tumjue nani?
Hilo jina Mungu limetumika kwa Baba hapo na lililotumika kwa Mwana kwenye huo muktadha, it is the same word in Hebrew. Tuelewa hivyo kwanza.
Kidogo kabla uingie hapo, ningependa saa hii yani ningependa unijibu. Yani tusiingie, unajua huko tunajua kuna Roho Mtakatifu, si ndio? Lakini mimi ninaongelea kwanza maneno ya Yesu, sawa? Sitaki tu mix tuweke roho.
Mimi sija mix.
Sawa.
Nimekueleza tu kwamba
Wakati unaenda huko unataka useme nafsi tatu, sawa? Lakini mimi ninaongelea kwa maneno ya Yesu mwenyewe, sawa? Si eti Yesu hajui roho ako, anajua, sawa? Sasa Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee. Nipate swali langu. Sasa Yesu ametuambia tujue Mungu wa pekee, sawa? Hapa Mungu amemuita Yesu Mungu. Alafu inasema Mungu wako. Kwa hivyo Yesu ameitwa Mungu, lakini Yesu ako na Mungu wake. Sasa kati ya Yesu ambaye ni Mungu, ameitwa Mungu, si ndio? Na Mungu wa Yesu, Mungu wa pekee wa kweli ni nani? Hivyo tu.
Acha nikueleze hivi. Yesu kwa Biblia amekuja kumdhihirisha Baba. Maana he is the express image of the Father. Kuna mafungo hayo. Yeye ni mfano wa Baba. Inamaanisha nini? Yeye sio picha tu ya kupandikwa hapo. Tabia yake, asili yake ni ya Baba. Hiyo ndiyo inamaanisha. Hivyo tunapomjua Yesu tutamjua Baba kupitia kwa Kristo. Na Baba na Yesu wanafanana. Haya, tutamjuaje Kristo? Je, tutamjua Kristo bila kuwa na uhusiano wa Roho Mtakatifu? Natumaini Wakorintho wa kwanza 12 fungu la 3. Soma hilo tuone.
Inasema, kwa hiyo nawaarifu ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu kusema Yesu amelaaniwa, wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Asante. Hivyo Roho Mtakatifu ndiye anaweza kukupatia uwezo wa kumtambua Yesu kama Bwana. Hivyo katika kumjua Baba tunamjua kupitia kwa Kristo, na kujua Yesu ndio tujue Baba. Roho Mtakatifu anatusaidia kukiri hivyo. Hivyo ni kueleza kwamba tunapomjua Baba haimaanishi kwamba Mungu hana asili ya, I mean, Yesu hana asili ya uungu, Roho Mtakatifu hana asili ya uungu. Haya, nieleza sasa, ni kujibu direct. Tusome First John 5 verse 20.
Inasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Naam.
Nasi tumo ndani yake, tumjue yeye, tumjue Mungu.
Nani huyo? Endelea.
Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Nani wa kweli hapo?
Sasa ile andiko limesema nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli.
Naam. Naam.
Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
Naam. Naam. Huyo?
Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Naam. Sasa tuko ndani ya nani?
Sisi hili andiko ningependa tu unaona ukilielewa vile ambavyo unalielewa na mimi nilielewe vile ambavyo mimi nataka nilielewe, kutakuwa na hatutaelewana, sawa? Tunaposoma Yohana Injili, maana hili andiko bado ni kama tu lile ambalo liko kwa Yohana Injili. Sasa ningependa tulisome alafu tuangalie haya maandiko mawili.
Tuelewe kile ambacho anazungumzia. Tunaposoma Yohana Injili 14:20 inasema hivi. 20. Inasema siku ile nanyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu. Sawa? Nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. 23 inasema Yesu akajibu akamwambia, mtu akinipenda atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tunakuja kwake na kufanya makao kwake. Si ndio? Kwa hivyo kulingana na mimi vile ambavyo naelewa hapa, Yesu ako ndani ya Baba yake, Baba yake ako ndani yake. Sawa? Sisi tuko ndani ya Yesu na vile vile tuko ndani ya Baba wa Yesu kulingana na ile andiko. Sawa? Na kile ambacho kile ambacho sasa kinaleta umoja huo ni kupitia kwa Roho. Kupitia kwa Roho Mtakatifu. Sasa tutakapoenda sasa kwa hii yenye umetoa sasa, Yohana Injili 5:20. Nafikiri sasa tutaielewa kwa urahisi. Inasema hivi, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Sawa? Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli. Si ndio? Kwa hivyo tuko ndani yake yeye aliye wa kweli. Haya, alafu inaendelea kusema yani ndani ya mwana wake Yesu Kristo, si ndio? Kwa hivyo tuko ndani ya yeye aliye wa kweli, si ndio? Kwa hivyo hapa ningependa niweze kuandika, itatusaidia. Nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Sasa tuweke hapo yeye aliye wa kweli akuwe Baba, sawa? Hapa hivi tuisubstitute tu na Baba. Nasi
Mbona umesubstitute na Baba?
Yani mimi najaribu sasa kueleza maana
Sijieleza tu iseme nani huyu wa kweli.
Okay, in short sawa, acha tu niisome. Nilikuwa naandika ndio ikuwe ya urahisi lakini bado ni sawa.
Lakini haijataja Baba.
Inasema, Naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Ili andiko ukisoma ile Yohana 17:3, si ndio inasema na wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli. Kwa hivyo wa kweli ni ile Yesu amesema kwamba na wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli kulingana na
No, soma fungu lenyewe liseme.
Ni sawa.
Mbona unachukua lile unataka kulifix hapo?
Yani, Nachukua hili unajua William Miller kwa mfano, okay, niseme hivi sawa, ukitaka ukisoma Isaya unasoma kwamba hapa kidogo na hapa kidogo, si ndio?
Ni kweli?
Ni kweli, si ndio? Sasa Yesu amesema hivi.
Lakini kwenye muktadha Kama imejieleza kwenye muktadha, wacha iwe hivyo vile kwenye huo muktadha imedhihirika.
Hata vile ambavyo inajieleza hapa kwa muktadha bado ni sawa, acha tusome. Nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, si ndio?
Naam.
Naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, si ndio? Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyo ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele.
Tuko ndani yake aliye wa kweli, na inasema ndani ya Yesu, na inasema huyo ndiye Mungu wa kweli.
Ndani yake, ndani ya mwana wake.
Ndio.
Si ndio?
Mwana wake Mungu.
Mwana wake Mungu, si ndio? Kwa hivyo hapa tukirudi sasa hapa tumjue yeye aliye pekee wa kweli. Nani anakuwa addressed hapa?
Endelea tu soma. Wa kweli ni huyu tulio ndani yake.
Ni sawa, kabla tufike hapa kuna kitu nataka tuelewane hapa kwa hili tu andiko. Inasema hivi, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, si ndio? Kufikia hapa nani anakuwa address? Ni nani huyu mwana wa Mungu?
Tunazungumzia Mwana wa Mungu Naam.
ambaye ni Yesu, si ndio? Haya, tusonge. Naye ametupa akili, si ndio? Nani ametupa akili? Yesu, si ndio? Naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, si ndio? Kwa hivyo Yesu ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Sawa, huyo wacha tuweke question mark. Si ndio? Haya, inaendelea kusema yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo, si ndio? Sasa nataka tuelewe hapa. Ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, si ndio? Nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli.
Wa kweli, yaani ndani ya mwana wake. Sasa nataka uelewe ndani ya mwana wake. Tulikuwa tuna address yeye aliye wa kweli, si ndio? Alafu hapo inasema yaani ndani ya mwana wake. Mwana wake nani? Yeye aliye wa kweli, si ndio? Na huyu mwana wake ni Yesu, hivyo tu. Kuna kitu nimeongeza?
Tuko ndani ya Yesu. Tukiwa ndani ya Yesu ni kama tuko ndani ya Baba, si ndio?
Perfect.
Basi Tuendelea.
Iko sawa, ni hivyo.
Nataka sasa turudi kwa Yohana 17. Ndio.
Kwanza hapa sijui kama tumeelewana hapa.
Swali lako, unajua hata Wacha jibu lako lisalie hivyo kwanza. Tutarudi tu.
Okay.
Tuende Yohana 17.
3.
Soma 3.
Na wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Endelea mpaka 6.
Haya. Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile ulionipa niifanye. Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu kuwako.
Asante. Sasa hapo inasema kwamba anayezungumza sasa hivi ana huo utukufu aliokuwa nao zamani.
Huyu ni Yesu ambaye amegeuka mwili, si ndio?
Ndio. Hapo amegeuka mwili, ana ule utukufu aliokuwa nao awali, si ndio?